Twende tukasikie kile kitu Roho wa Bwana anataka aseme na sisi. Ni wakati wa uponyaji. Mwambie jirani yako ni wakati wa uponyaji. Huu ndio uponyaji wenyewe, uponyaji wa kudumu. Amen. Amen. Andika kichwa cha somo la leo. Kichwa cha somo la leo, nguvu ya mtazamo. Amen. Fungua katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 18. Mathayo sura ile ya 18, ya 16. Alafu umeshafika hapo, tulia, rudi kwenye daftari lako. Ukishafika Mathayo sura ya 16, tulia, rudi kwenye daftari lako la notes. Amen. Andika, mtazamo ni kitu kinacholeta muunganiko wa nguvu za Mungu. Mtazamo ni kitu muhimu kwa mwamini kutembea kwenye ushindi. Roho Mtakatifu akitaka kukuhudumia, kukupa ushindi, atakupa mtazamo sahihi wa mambo. Mtazamo ni nini? Ni vile unavyoyaangalia mambo. Una mtazamo gani? Ninaweza nikampa mic mtu mmoja mmoja apaelezee mahali hapa katika hali fulani anapaangaliaje, anapatazamaje. Je, mahali hapa unapaonaje? Mwingine atasema hivi, mahali hapa ni mahali ambapo kwa mtazamo wangu ni mahali ambapo Mungu anaongea na watu wake ana kwa ana. Halafu sasa ningetamani hata familia yangu, rafiki na ndugu wawepo wapate huu muunganiko. Ni mtazamo. Ni mtazamo. Kwa hiyo kupitia huo mtazamo wako ndipo unapata muunganiko wa nguvu za Mungu. Lakini kuna mwingine anaweza akawa na mtazamo wa tofauti. Akasema mahali hapa huwa nikitokaga kazini naonaga kukaa kwenye mafoleni kule ni shida. Nikipita hapa basi naangalia angalia hapa watu wanapofanya hivi, na baada ya hapo narudi nyumbani, foleni inakuwa imeisha. Ni mtazamo wake yeye juu ya mahali hapa. Anaona kama ni mahali fulani pa kuja kupumzika, ku buy time. Ni mtazamo. Mtazamo ni jinsi unavyoangalia mambo. Mtazamo juu ya mchungaji, wewe unamuonaje? Unamtazama vipi? Ukimwangalia unamwona huyu mtu yukoje? Ni mtu wa namna gani? Ni mitazamo. Vile unavyomtazama mchungaji ndivyo ambavyo unapata muunganiko wa nguvu za Mungu kutoka kwa mtumishi wa Bwana kuja kwako. Mtazamo. Na ndio maana wengine wanasema baba, wengine wanaita mchungaji, wengine wanaweza wakaita jina lolote analojisikia, wengine wakaniita tu Myamba. Jinsi ambavyo mtu anatazama, na kila mtu atapata muunganiko kwa kadri ya mtazamo alikuwa nayo mtu. Na ndio maana kuna mahali Yesu alitenda miujiza, lakini nyumbani kwake alishindwa kutenda miujiza kwa sababu ya mtazamo. Kila Yesu alipotaka kuachilia uponyaji, watu hawamuoni kama Yesu aliyebeba uponyaji wao. Watu wanamuona kama mtoto wa Yusufu, katoto kalikokuwa kanatumwa nyundo na misumari, kalikokuwa kanafagia hapa miaka 20 iliyopita, kalikuwa kanapita hapa akajavaa nguo. Ndio mtazamo waliokuwa nao. Kwa hiyo inafikia kipindi wanashindwa kupata muunganiko. Na ndio maana Walikosa muunganiko wale watu wa mahali pale Yesu alipokuwa ameishi na kuzaliwa kwa ajili ya mitazamo ya wale watu. Lakini kuna mahali pengine Yesu alienda akafanya miujiza mingi kwa ajili ya mtazamo wa watu na jinsi watakavyoangalia yale mambo, ndivyo anapata muunganiko. Kama yule mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, ana mtazamo wake, anasema hivi, anajiongelesha ule mtazamo, anaanza kujiongelesha ule mtazamo, anasema mimi nimehangaika, nimeteseka kwa miaka yote 12 pasipo kupokea uponyaji, lakini ninaamini nitakapoenda kugusa pindo la vazi la Yesu nitapokea uponyaji. Ni mtazamo aliyokuwa nao. Anatazamaje? Kwamba mimi ninavyoona nikienda kugusa lile pindo pana uponyaji wangu. Kwa anapata muunganiko kutokana na mtazamo, nguvu ya mtazamo. Sasa ndio maana ninaweka utambulisho na utangulizi wa nguvu ya mtazamo. Nataka uangalie jinsi ambavyo unaweza ukatembea kwenye nguvu za Mungu ama unaweza usitembee kwenye nguvu za Mungu kutokana na mtazamo wako. Lakini hii nguvu ya mtazamo haiangalii jinsi ambavyo unatazama vitu, inaangalia hata jinsi unavyojitazama wewe. Mtazamo wako juu ya maisha yako ukoje? Unapata muunganiko kutokana na jinsi unavyojitazama wewe ni nani. Na ndio maana kuna mtu kila siku anasema sisi wachanga wa kiroho mnatusaidiaje? Ana miaka 5 kwenye wokovu bado anasema sisi wachanga wa kiroho mnatusaidiaje? Na nguvu inavyokuja kwako itakuja sawa sawa na mtazamo. Aya, kuna mtu anaelewa? Itakuja sawa sawa na jinsi unavyojitazama. Kwa hiyo nguvu ni mtazamo. Yaani mimi hapa Pastor Myamba ninavyojiona hapa, usinione hivi. Kinachonibeba ni muunganiko, connection ile inayotokana na mtazamo. Natumia muda mwingi sana kukaa nikijitenga, kujitazama. Ukishasoma, sio muda wote wa kusoma maandiko. Unasoma maandiko kwa sehemu. Kuna nyakati unayafunga maandiko na Biblia na ile notebook yako, naweka peni pembeni, unakaa unajitazama katika ulimwengu wa roho, unasema mimi ni nani? Unakaa unasema mimi ni nani? Alafu unapojiangalia unakaa hata masaa 3 unajitengeneza, unasema mimi ni mzao mteule, mimi ukuhani wa kifalme, mtu wa taifa la Mungu, niliyoitwa nitoke gizani nije kwenye nuru ya ajabu. Unajitazama. Halafu nasema ukiniona mimi, ndani yangu yupo Mungu anayeponya. Mkono wangu umebeba uponyaji. Ule mtazamo tunapokaa na kujitazama vile ninavyojiona, ndivyo unapata muunganiko. Ndio maana mtazamo wangu sijawahi fikiria kwamba ninapokuja kwenye ibada siku ya leo nitahitaji mtu anishike mkono aniwekee kichwani aniombee. Sijawa na mtazamo huo kwa sababu ya vile ninavyojitazama kwamba mimi ninatakiwa niweke mikono juu ya wagonjwa nao wapokee afya. Kuna kitu ndani yangu inabidi kichomoke, jop, kiende kikamsaidie mtu. Ndivyo ninavyojitazama. Ule mtazamo unaleta muunganiko. Ninavyotembea hivi ninajijua hivi ni hivi mimi ninavyotembea hivi katika ulimwengu wa roho nini kinatokea? Kama kuna watu walifukia vitu vyao hapo, vinageuka kuwa udongo, vinageuka kuwa maji, vinageuka kuwa vinachomwa na moto huko chini. Ni mitazamo, na vile utakavyotazama ndivyo utakavyotokea. Unavyojitazama, watu wengi wameathiriwa na mitazamo yao pia. Unakaa unajitazama kinyonge. Hivi mimi kwa ninavyojitazama nina haja kusikiliza paka huko nje analia? Mimi hapa analia kabisa, wa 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 wa, hata alia kama mtoto, jamani jamani, awe anaongea. Nina muda wa kumwangalia?
Mimi kabisa. Hey. Haiwezekani kwa jinsi navyo. Lakini tunapokea kesi za mtu anasema, baba, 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 hey, kuna paka analia kama mtoto baba. Nifanyeje baba? Omba, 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 omba. Ni mitazamo. Hata hilo paka litaendelea kukaa hapo sawa sana mtazamo ulionao. Lakini likilia unasema, hii paka leo kala nini? Kakabwa labda na miba ya samaki huko. Lakini wazo la kwamba aja awe hapa, yani hapa ninapoishi mimi na paka aliye hapa. Haiwezekani. Unachukua shuka lako, unajifunika, unaanza kukoroma. Na hamna adui kabla hajakuvamia anakuja kupima mtazamo wako. Na ndio maana adui kabla hajaja ni lazima aharibu mtazamo wa jinsi unavyotazama. Ndio maana atakuja ataangusha jiwe kwenye bati. Angalie mtazamo wako. Nimekwisha leo. Baba ameondoka, hivi nimeachwa peke yangu. Oh, mtazamo kwamba uko peke yako tayari, ule mtazamo unatosha kukufanya adui afanye anachokitaka kwa nguvu zote. Lakini kama umekaa mahali uko peke yako, lakini unawaona malaika kwamba mahali hapa ni jeshi la malaika. Na ndio maana mitazamo huwa inaweza ikabadilishwa. Ikibadilishwa mitazamo inaleta ushindi. Ukamwangalie kijakazi wa Elisha alipoona watu wanakuja kete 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 kete, wamebeba mamani, wamebeba moto, kete kete kete, wanaenda. Yule kijana wa Elisha akasema, Bwana wangu tumekwisha. Wangapi wameshasomaga hapo? Bwana wangu tumefanya nini? Akasema hivi, hilo jeshi linalokuja baba, tumekwisha. Elisha anacheka. Mtazamo wa huyu kijana. Akasema, Mungu mfungulie macho apate kuona kilichotuzunguka. Mungu akamfungulia macho, pap, akaona moto uliozunguka pale na jeshi la malaika lililofunika pale. Yule kijana akasema, jamani, hivi kumbe si ndo? Akasema kalale. Kafanya nini? Na mtazamo ule kijana hana shida tena, kwa sababu mtazamo umegeuzwa kutokana na alichokiona mwanzo na alichokiona mara ya pili, kimegeuza mtazamo. Hivi unajua unakuja hapa kufanya nini? 90% ya mahali hapa unakuja kutengenezwa mtazamo wako. Ukiondoka mahali hapa, kilichokuwa kinakuogopesha unakiongelesha kwa ajili ya mtazamo wako umegeuzwa. Kwa mahali hapo unapokuja unamtengeneza mshindi. Na ndio maana watu tunasema hivi, ukienda mahali popote penye huduma ukaona wana encourage sana maombi, maombezi, maombi, maombezi, maombi, maombezi, alafu neno hamna, ujue wanamtegemeza, wanamfanya huyu mtu awe mtumwa siku zote. Kwa sababu maombi ni yanafaa, lakini mtazamo kugeuzwa kwa neno la Kristo unafaa zaidi. Kwa sababu unamzalisha mtu aliye mshindi leo na kesho. Unamzalisha mshindi anapokuwa mbele ya mchungaji na hata akiwa peke yake nyumbani. Lakini ukitengeneza ile, unawafanya watu wawe washindi wanapokuwa kanisani mbele ya mchungaji. Mchungaji akiondoka, oh my God, mchungaji anaondoka na hiki na hiki. Kumbe ndani yako kuna nguvu. Anasema Roho Mtakatifu amekaa, anakaa ndani yako. Hekalu la Mungu linakaa ndani yako. Yaani kama madhabahu iliyo kwenye kiti cha enzi ipo ndani yako pia. Hiyo nguvu inaweza ikawa ndani yako kwa nguvu kutokana na ule mtazamo wa kujua kwamba ipo, inazalisha nguvu. Ile madhabahu ya ndani ya mtu inapata nguvu kutokana na ufahamu wake, kuwa na mtazamo. Na mtazamo ukigeuzwa ukawa na mtazamo mbaya, mtu aliye jasiri anaweza akapoteza ujasiri kwa mtazamo kugeuzwa. Mtu anaelewa? Unaweza kuelewa kwa nini Elia alikimbia, alimkimbia yule Yezebel.
Jana katoka kuwaua miungu ya bahari ya kutosha. Mijamaa ile imeshiba. Aliruhusu mtazamo tofauti. Amekaa. Huwa anahisi alichokuwa anakiwaza Elia. Huwa anakihisi. Jana ameua miungu ya bahari. Ameshusha moto toka mbinguni. Ameshusha, umekuja. Kaushusha moto umeshuka, ukaja. Alafu kesho yake mtu aliyeshusha moto jana kutoka mbinguni, mwanamke. Mwanamke anamwambia Elia, leo hii kichwa yako ninaikata. Lazima kuna mtazamo Elia aliugeuza, akawaza vibaya, akawa na mtazamo mbaya. Yamkini aliwaza akasema, hivi huyu mwanamke anajua nilichokifanya jana, kwa nini amejiamini? Atakuwa na kitu huyu, si ajabu kuna kitu. Ule mtazamo unatoa muunganiko na nguvu za Mungu. Mtazamo mbaya ukamtoa kwenye muunganiko na nguvu. Watu wakashangaa tu, kanzu imepita na vumbi nyuma. Wuu. Nani anasema Elia huyo? Anamkimbia nani? Mwanamke anaitwa Yezebeli. Kwa mtazamo wako ukipindishwa, ukatazama vibaya, aliye mshindi leo kesho anaweza akawa na hofu. Kwa kwangu mimi mtumishi wa Mungu mahali hapa, kuzidi kusimama na nguvu hizi, lazima niweke walinzi wa kutosha kwenye kona ya mtazamo wangu. Mapepo, unaona tunavyobishana eh? Yaani mapepo kama leo tu hapo. Yeye mama ameanguka hapo. Mapepo amesemaje? Wewe unaweza nini wewe? Unaweza nini? Unaweza nini? Kwani alikaa ndani ya sekunde ngapi? Yalitaka kugeuza mtazamo. Na wewe unapoenda kumhudumia mtu, unaweza ukaondoka na nguvu za Mungu, mtazamo wako ukafanya nini? Ukageuzwa. Alafu ukaanza kujiona kapanzi kama wale jamaa walivyojitazama, wakapata muunganiko wa mtazamo wao, wakasema tuliyaona majitu ile minefil, halafu tulivyojiangalia tukajiona kama vipanzi. Maandiko yanasema na wao na yale majitu ndivyo walivyoyaona, kwamba hivi ni vipanzi. Kwa sababu gani? Vile unavyojitazama na mtazamo wako ndivyo utakavyokuwa. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu ananipata pata vizuri? Na ndio maana nakumbuka hapa nilishawatoaga mfano hapa. Tumeenda mlima wa maombi, mtu anaombewa, wana maombi wangu amesimama pale, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Lile pepo la Pastor Myamba, hebu niondolea vijakazi vyako hivi, niondolee. Hamna kitu hapa. Yaani hapa ni takataka tu hapa. Mbona wananitemea mate tu, takataka tupu. Wana mambo wanaanza kusema, walikuwa wanasema kwa jina la Yesu, bado wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wameanguka chini. Mmoja akasema nakuunganisha na nyaya sijui za wapi. Pepo likasema mchungaji, njoo toa fundi wiring wako. Jamaa akaacha kuomba, akaenda kumshikilia miguu. Yaani akageuka kutoka kwa mchungaji akawa mtenda kazi. Amegeuzwa nini? Mtazamo. Sikiliza, jina langu la kuitwa mchungaji, hili jina linabebwa na mimi ninavyojitazama. Nikipoteza mtazamo ninakuwa wa kawaida. Mtazamo wangu. Hata wewe unaweza ukaenda kule kijijini kwenu ukaonekana wewe ndio mchungaji, kwa sababu wewe peke yako ndio umeokoka. Si unajiona hapa wewe ni muumini, ndio mtazamo wako. Lakini ukienda kijijini wanakutazama wewe ndio askofu. Alafu pepo limeibuka pale, sema wanasema jamani, mwiteni nani? Mwiteni nani aliyokoka? Mwiteni, mwiteni mchungaji aje. Ndio unawekwa pale. Sasa kipindi hicho umekaa pale za Mungu wangu. Kule kanisani mimi ni muumini wa kawaida. Hapa jamaa wananiona mimi ndio sijawahi hata ombaga siku moja. Na wanasema baba, baba endelea tu, endelea, utatuambia tunachokihitaji. Huyu hapa. Ndio hapo sasa. Tunaona sasa, niacheni kidogo.
Nipeni muda afu ndio naingia kwenye chumba fulani. Baba naomba nirehemu. Najua nilizini pale. Nilizini mimi kweli Mungu wangu. Usinitie aibu. Unaanza kutubu hadi dhambi za form 2. Ili upate nguvu za kwenda kukemea nini? Mtazamo. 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 Yesu akawauliza juu ya mtazamo. Sawa sawa? Ulifungua pale kwenye Mathayo 16. Naomba usome pale kuanzia ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu anatafuta nini hapa? Yesu anatafuta nini? Mtazamo juu ya watu wa nje, ili ajue je ana muunganiko nao kiasi gani, kwa sababu muunganiko unaletwa na mtazamo. Sawa sawa? Hebu sikiliza hili jibu. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Anatafuta muunganiko wa nani? Wa wanafunzi wake. Akasema hivi, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili. Au unaweza kusema kwa kuwa mwili na damu havikupa ufahamu huu, ama havikukupa mtazamo huu. Heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, ama kwa lugha nyingine, na juu ya mtazamo huu, na juu ya mtazamo huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Angalia, ufunguo uko kwenye mtazamo. Hebu angalia wale waliokuwa, nikuulize tu swali kutokana na msingi nilioweka na maandiko niliyosoma. Hivi unawaongeleaje wale waliokuwa na mtazamo wa kwamba Yohana, yani Yesu ni Yohana Mbatizaji? Watapata muunganiko hao? Na vipi wale wenye mtazamo ya kwamba Yesu ni Eliya? Kuna muunganiko hapo? Yaani wakimwangalia Yesu hawamuoni kama ni mwana wa Mungu aliye hai, wanamuona kama Eliya. Vipi? Yesu yuko mbele yao anajifunua kwa upako kama Yesu mwana wa Mungu aliye hai, watu wanamuona kama Yeremia. Watapata muunganiko? Yesu anajitokeza kwao, wanamuona tu ni mmoja wa wale manabii, sio kama mfalme, sio kama Mungu, sio kama mwana wa Mungu aliyebeba uzima. Wanamuona tu kama manabii. Wakimwangalia Yesu, wakimwangalia na Elisha, wakimwangalia na Yeremia, hawaoni utofauti. Watapokea muunganiko. Lakini angalia Yesu alivyojibu, Petro alivyojibu juu ya Yesu. Mpaka Yesu akasema, huu mtazamo, sikiliza Petro bwana, hebu tusibishane Petro. Petro, mimi nimekaa na wewe hapa. Mimi ndio niliyekuchagua. We Petro, wewe mimi nazijua akili zako. We Petro, mimi nakujua vizuri, wala usinichanganye, nakuelewa. Huu sio ufahamu wako. Huu sio mtazamo wako. Bwana mimi, Petro, sikiliza basi. Mimi Petro sikujui. Petro mimi sikujui wewe. Huu mtazamo huwezi ukawa ni akili yako Petro. Baba yangu wa mbinguni ameuachilia kama ulivyo.
Hiki kitu ni downloaded, umekidownload Petro, hiki sio chako. Baba yangu wa mbinguni amekufunulia, na juu ya hiki kitu ulichofunuliwa nitalijenga kanisa. Kanisa litatembea kwenye mitazamo ya hiki ulichokiona wewe. Hapa anasema hivi, kama kanisa likitembea kwenye hiki ulichokiona wewe Petro, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa hiyo kanisa na malango ya kuzimu, ushindi wetu hapo uko kwenye mtazamo. Unajitazama vipi? Lango la uharibifu likifunguka linakutana na mtu mwenye mtazamo mzuri, amepikika, ameiva, anamwangalia mtu aliyebeba uharibifu kwa mtazamo. Na ndio maana angalia kazini kwako, kuna bosi anaweza akakujia siku hiyo kama amechanganyikiwa, anakuja akiwa na hasira. Mwingine anasema sikiliza, huyu bosi huyu mimi nadhani unajua anatudharau sana kwa kuwa sisi ni watu wa chini. Ni mtazamo huo, si ndivyo? Mwingine anasema hivi, huyu bosi ni kumsamehe. Unajua huyu bosi hamjui Mungu. Kuna uharibifu ndani yake ndio unaomfanya awe hivi. Yeye mwenyewe ni mtu mzuri, lakini uharibifu ndani yake ndio unamfanya awe hivi. Huu ni mtazamo ambao unaanza kusogea kutazama kama Mungu anavyotazama. Na ndio maana wiki iliyopita, sijui ni wiki iliyopita huko, sidhani lini, lakini tulijifundisha kwamba unavyoomba hakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yatimie ndani yako. Nini maana yake? Mtazamo wa unavyoomba uwe sawasawa na mtazamo wa Mungu ama mtazamo wa mbingu. Mitazamo ikitofautiana, utaomba sana, utatumia vifungu vyote, halafu nakuta upati. Funga siku 360 na kuanza kusema, Mungu amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu amesema mwenye haki akiomba, aombe kwa bidii, wewe utaachilia majibu. Imetupasa kuomba siku zote bila kukata tamaa. Unafunga 21, 21 unaona hazitoshi, unaongeza nyingine 7. 7 hazitoshi, unaongeza 20. 20 hazitoshi, unaongeza ngapi? Unaishia kuwa na vidonda vya tumbo. Na shangaa imekuwaje? Kumbe yote unayoyaomba mtazamo wake sio mtazamo wa mbingu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa kweli na mume wake. Sumbuliwa kweli. Akaja kabisa, baba naomba tuonane leo, kuna maombi nataka tuombe. Ameshika na sadaka hivi. Baba naomba tuombe. Nini? Naomba baba, ikiwa lakini ni mapenzi yake. Nini? Ikiwa tu amenitesa mno, kwa hiyo fanyaje? Bwana amtwae tu baba. Bwana afanye nini? Ameshika na sadaka. Sasa hiyo sadaka tunampelekea nani? Mungu, shetani? Mbona maombi yako ni ya kipepo pepo? Nikamwambia sasa naomba nikujenge. Unaanza kugeuza mtazamo. Unaambia Mungu anasema hivi, kisasi sio chako, kisasi ni cha Bwana. Mwachie yeye atafanya. Unaanza kumjenga, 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 kumjenga mpaka anakaa. Unamgeuza nini? Ukimgeuza mtazamo unampeleka kwenye maombi yaliyo sahihi zaidi. Sasa kama akikutwa na mume wake ndio anamwomba, baba ngoa, kata, baba, ili awe huru aolewe na mtu. Sasa hayo maombi na wale wachawi wana utofauti gani? Mtazamo. Ndio maana ili uweze kupokea kutoka hapa napohubiri, cha kwanza ni lazima uwe na mtazamo sahihi na mimi nayekuhubiria. Na ndio maana Paulo kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 akasema, mtu na atuhesabu sisi ya kwamba tu watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za ufalme. Kwamba kumbe unaponiona mimi unaniona kama nani? Mtumishi wa Mungu, wakili wa siri.
Za ufalme. Ukifanikiwa kuniona kwa jicho hilo na mtazamo wako yuko hivyo, utapokea. Lakini ukiwa na mtazamo mbaya, huwezi pokea. Hata nihubiri mpaka wapi, huwezi pokea. Mtazamo. Una mtazamo umekaje? Unawaza nini? Mahali hapa na huduma hii, una mtazamo wako ukoje? Na ndio maana shetani akitaka kukuondoa mahali hapa, hawezi kukuondoa mpaka akugeuze mtazamo wako juu ya mimi mchungaji ama juu ya huduma. Akifanikiwa kukugeuza mtazamo wako, umeondoka. Na ndio maana wengi wanasema, nimeombewa pale mara ya kwanza, ya pili, wengine wanashuhudia, bwana mimi naona napoteza muda tu. Tayari mtazamo umeshaanza kuguswa hapo. Ukikubali tu ukasema tiki tam, umeondoka. Kuna mmoja hapa tena hapa leo yupo, ameniandikia message akaona sijajibu, shetani akaweka mtazamo ndani yake kwamba unajua mchungaji anakuchukia sana. Hivi anaanza kumwambia sasa, anamgeuza ufahamu. Hivi unajua mchungaji kuna message ngapi anazijibu? Kwa nini ya kwako asiijibu? Anaanza kumpandikizia mtazamo mbaya. Aambia hakupendi, yule hakupendi. Tena anavyokuangalia na kuchukia. Ni mtazamo. Shetani anataka kugeuza, hawezi kukuondoa. Mtu mwenye mtazamo mzuri na mimi, mtu mwenye mtazamo mzuri na huduma hangoleki. Yule anangoleka ni yule ambaye atageuzwa mtazamo wake. Shetani akamwambia nenda leo utaona. Nenda we nenda. Atakuwa hakuangalii. Anapita, akifika kwako piu, anapita anaenda hivi. Akienda piu, na ukweli sasa akikaa hivi, mimi siwezi nikawa namwangalia kila mmoja. Jamani mtazamo unapita hivi, mimi sinawaangalia kwa ujumla. Yaani hapa ninapoangalia hivi simwangalii mtu specific, nawaangalia wote na ninawaona wote. Kwa sasa yeye kwa sababu ameshaanza kuwa corrupted, fahamu yake umekuwa anaangalia, unaona, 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 atapita, amepita, umeona? Yaani mchungaji hanipendi, anaondoka hilo. Shetani anaenda kumwambia hakupendi, si tulikwambia. Alafu kipindi bado nahudumia hapa, yeye yuko kwenye kula sasa, ngoja nijaribu mara ya mwisho nimpigie simu. Kipindi mimi simu ziko kwenye gari, niko na hudumu, anapiga simu, haipokelewi, anasema nimemaliza. Mchungaji afanye nini? Sasa bahati nzuri wewe, kwa sababu nilikuwa namfuatilia, Roho Bwana akasema na mimi, nikamfuatilia ndio akafunguka. Akasema yani baba, mimi yani kuna kitu humo ndani lilikuwa linaniambia wewe hunipendi. Nikamwambia sasa mbona nimekufuatilia? Yani Yesu anisamee tu, Yesu anisamee tu, Yesu anisamee tu. Na kweli Yesu amemsamee na leo yupo hapa hapa na ananisikia. Lakini alishakuwa amedanganywa na mtazamo. Na ndio maana huwezi ukawa na mtu mkagombana alafu mkapatana, usipobadilisha mtazamo wako au mtazamo wake, hamwezi mkakaa hivi. Lazima wote mwe mna mitazamo inayofanana. Halo? Na ndio maana hata ninyi mabinti na vijana, kabla hujamtazama mtu na kumwambia naomba uwe mke wangu, uangalie baadhi ya vitu. Ule muda wa uchumba, ule muda ni muda wa kuangalia mitazamo. Anatazama nini? Je, huyu mtu anabadilishwa mtazamo? Anaweza akawa na mtazamo usio sahihi, halafu anaweza ukambadilisha akageuka akakubali kuacha mtazamo wake, akakubali kuangalia mtazamo wako kama una make sense. Lakini ukiona mtu amekubali ameanzisha la kwake, hapo hata kusema mimi nafikiri bwana sikiliza mimi bwana mimi, yani anabishia hata kubadilika. Huyo akisema hata kesho anaenda kutoa mahali, mwambie naomba usubirie kwanza. Kwa sababu mtakuwa mnapigana kila siku kwa ajili ya mtu ambaye mtazamo akiwa nao yeye hakuna mtu anabadilisha. Kwa hiyo lazima uangalie kipindi cha uchumba, ubalance mambo. Uangalie, je, mtu huyu anabadilika vizuri? Lakini pia usimdake anayebadilika badilika sana pia. Amebeba 100,000 naenda Kariakoo kununua TV. Alafu anafika sema, kwa nini sinunue feni? Wewe naomba feni. Unashangaa wewe umekaa unasubiria yani hapa leo TV, umeshaweka na meza pale leo TV itaangalia huku, unakuta mwenzako anaingia na feni. Hapa.
Anasema niliona bora tuanze na nini? Kabla nini? Ya TV. Na wewe ulishasema yani saizi na yai tamthilia sijui inakuja TV tunaiweka, unakuta jamaa anarudi na nini? Hapa naona ikupulizie tu, yani hata ikupulizia unasema yani mimi nimejiandaa kwa TV, wewe unaniletea nini? Angalia pia na anayebadilika badilika na mitazamo humo. Kwa hiyo anayegoma kubadilika mbaya, na anayebadilika badilika tu kikija hiki kimebadilika marafiki basi akiona kweli, oh, ngoja niende. Anafika anakutana na jirani sasa, bwana, oh, nili okay, go, sasa hili ndio lenyewe, anaondoka. Yani anaondoka hapa anaenda mjini, anakutana na watu 10, litakalofanikiwa ni ile la mtu wa mwisho. Ana delete, ana install, ana delete, anaweka tena, ana delete, kwa mitazamo mtu anabadilika badilika tu. Nao hao ni shida. Kwa hiyo kama unataka kumwambia mtu bwana nataka kukubali kusema yes, lazima uwe umeangalia vitu vingi ikiwa pamoja na mitazamo yenu. Je, mnaangalia mahali pamoja? Bwana, hiyo nguo uliyoivaa, mbona kama leo umevaa nguo haijakaa sawa? Bwana we, kwani kuvaa lazima nivae no nani? Nataka kuvaa tu nijisitiri. Bwana bwana mimi nishazoea hivi bwana. Lazima ukubali kugeuzwa nini? Mitazamo. Ufundishwe mitazamo, uielewe, ukubali kugeuzwa. Ukubali kwamba mimi nahitaji msaada, ukubali mitazamo yako hata ushirikiane na mwenzio. Niliwaambiaga mimi mke wangu siku ambayo ameingia kwenye kabati langu sasa official, alibeba masuruali yangu yote akaenda kuyapunguza nusu zima. Kabla hapo mimi suruali huku chini zina shida. Size ya huko fundi kadiria mwenye vile utakavyoongozwa na roho. Kwa hiyo nikawa navaa tu masuruali yani yako wa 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 wa. Mke wangu alipokuja wala hakuongea na mimi. Akazibeba akaenda kukata. He, nakutana na visuruali viko hivi, akasema wewe vaa tu. Ile kuvaa nikasema kumbe kweli inapendeza. Ndio hivyo. Unaona sasa ndio visuruali vimekadiriwa kidogo namna. Haya sio mawazo yangu, acha tu ni declare kwamba haya sio mawazo. Ningekuwa kipindi kabla sijaoa hapa ungekutana na wazo la kwamba hivi kwa nini mchungaji asikate ile kitambaa anifanye na mimi nishone gauni na linatosha. Lakini nilikubali kugeuzwa nini? Kusema yamkini hiki kitu kimepitwa na wakati. Lazima ukubali kugeuzwa mitazamo. Kwa ukienda na mtu ambaye hakubali kugeuzwa ni shida. Nilikuwa kule Marekani kuna kipindi fulani hivi kinaitwa Divorce Court. Divorce Court ni kwamba kuna jaji mmoja anasikiliza kwa TV wazi hivi mnaona. Kuna jamaa mmoja akaenda, mama mmoja akasema, nataka kumdivorce huyu. Na nataka kumpa talaka huyu. Kwa ajili gani? Akasema yeye toka mwaka 80 na ngapi sijui tumeonana. Kila kitu kinawekwa hapo nyumbani. Sasa nyumba imekuwa kama store. Ikivunjika kiti anasema hichi kitu kitupe, siku nyingine tutakata hii miguu tutaunganisha kwenye meza. Anaweka kwenye hichi, kwa anasema hadi zile pini hivi dude dude vile, kuna boxi vyote vinatupiwa kwa, anasema siku nyingine vitahitajika. Kwa ameweka mboxi hivi anatupa tupa huko vishilingi hivi, pini hivi, nini hivi, hivi buttons hizi anavitupia huko. Kwa kuna makorokoro, aambia ukiingia nyumbani kwangu ni kama garage. Ikaenda kushutiwa sasa ile nyumba ya. Watu ni wanaruka hivi ndio wanaingia ndani. Tukasema huyu mwanamke kweli ana haki. Mwanamke anasema hapana, kuna vitu lazima tuviachie viende. Mwanaume amesema no, kila kitu kina thamani, kitakuja tumika siku nyingine. Kiatu kimoja king'oka soli, anasema siku nyingine ngozi itatoka, kilichong'oka soli tutakiweka huku, ngozi tutahamishia huku. Yaani mawazo ya kimaskini maskini maskini maskini. Hata mitazamo, lazima uwe na mitazamo. Ndio maana nilikuwa nawaambia siku moja watu nikasema hivi, ni ngumu sana kumfanya mtu awe tajiri kama hujageuza mtazamo. Kwa sababu utajiri sio fedha. Fedha ni manifestation tu, ni udhihirisho.
Lakini utajiri unaanzia kwenye nini? Kwenye ufahamu, kwenye kona ya mtazamo. Mtu anaweza akawa hana hela lakini maisha yake yani akawa ni tajiri. Mtazamo, vile anavyoyatazama mambo. Kama na ule mche wa sabuni vile, mwangalie tu mtu mwenye mtazamo wa kimaskini, ona anavyokatakata vile vipande. Mpe tu mche, mwambie mche naomba nikatie vipande, ona atakavyokata. Tajiri mwenye mtazamo wa kitajiri, hata kama ndio mche mmoja, atakata vipande vinne. Lazima hivi vinne. Mwingine ana hela lakini mtazamo wa kimaskini, atakata kama slice, twi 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 twi. Mche mmoja unatoka vidude vingi. Ni mtazamo. Na ndio maana hata wale wanaenda kununua samaki wale, unaambia naomba nikatie samaki vipande, wanaangalia mtazamo wa huyu mtu. Wanakuangalia kwanza juu hadi chini, anajua huyu tukate kwenye samaki mmoja vitoke vipande 15. Kwa anakata kaka, alafu unakuta ndio anatabasamu. Anakata cha kwanza tata tata, alafu anakuangalia usoni. Anakuta unatabasamu, anajua hapa ndio. Tu samaki tunatoka ti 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 ti, vitoto vinakula kama slice yani. Kisamaki kinatoka kimesimama kiko hivi kikilala kama kislesi hivi, yeye ndo anasema Ni mitazamo. Mtazamo wa kimaskini usipougeuza mtu hawezi kuwa tajiri. Hata awe na hela. Anaweza kuwa na hela benki za kutosha, lakini kama mtazamo ni wa kimaskini, visamaki ataenda kuvifanya nini? Mpaka unajiuliza sasa hela za nini? Mtu ana mihela lakini haenjoy maisha, ni maskini, maisha ya kimaskini kwa sababu ya mitazamo. Hauwezi ukatazama vitu kwa sura. Unakuta unanunua ka kitu kamoja moja kamoja moja kamoja moja kamoja moja. Haimaanishi kwamba una hela ama hauna hela, ni mtazamo. Mtu anaweza akawa hana hela nyingi lakini akaamua anaenda kununua kilo 20 za mchele anaziweka, kilo 10 za sukari anaweka. Ni mtazamo tu wa kitajiri. Sio kwamba ana mihela mingi, hamna, amepanga tu na maisha yake, lakini maisha anavyoishi ni ya kujiachia mitazamo. Akienda kununua nyama hanunui robo na hivi, nusu na robo, anafika anakula anakatakata, hata vile anakatakata kata kama vinavyowekwa kwenye sambusa, yeye ndio ameviweka pale. Ni mitazamo. Kama kuna mtu yuko hapa apone. Badilika mtazamo wako, uwe na mtazamo wa kitajiri, ili tunapoweka mikono kusema pokea utajiri, iwe utajiri unaenda sehemu sahihi. Kuna mahali utajiri unagoma, unaweza pokea sema siendi huko baba. Kwa sababu gani? Unayeniambia niende kwake, mtazamo wake. Si kule kwetu kijijini nyama zilikuwa zikija watu wanakata. Mamangu mimi alikuwa anakata mapande ta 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 ta, ananua hata kilo ngapi anaweka. Nyama yenyewe ng'ombe anachinjwa mara moja kwa miezi miwili. Sio kama leo unapita kila kona mabucha mabucha mabucha. Anakata anakata kama wanangu, kuleni kuleni mpaka mchoke. Kwa tulikuwa tunakula mpaka unaziangalia hivi. Baada ya hapo hata mkikaa miezi mingapi sawa. Nimetazama kitajiri tu. Tulikuwa na nyumba ya jirani, walikuwa wanakata kilo moja wanakula hata wiki. Wanakata vidogo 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 vidogo. Sasa siku hiyo mimi nikasema mimi naenda kula hapo, lazima nile tu. Wakajichengesha, mimi lazima leo nile. Wakasema wewe unaitwa na mama yako, naambia hapana siitwi. Wewe unaitwa na baba yako, naambia siitwi. Siitwi kwa kweli. Nilikomaa pale pale kaambia siitwi. Kwa sababu gani? Wao wanakula nyama kilo moja, hii ndio wiki ya pili, si tulishamalizaga zamani, hadi hamu nyingine imekuja, ila kutana na nyumba ya jirani bado ipo, nikamwambia sina, mimi sikai pale. Sasa kumbe wale wana utaratibu. Wakavumilia, baadaye wakaona bwana wananinawisha mikono nawa. Mimi sasa hamna shida. Hata mkinigombeza mkaninawa tu, kama sioni nimejitoa ufahamu nimeweka kule nje. Mimi nanawa tu. Ndio ni kwanza. Swidi ananiambia haina shida. Haina shida. Leo nyama hapa nitakula, haina shida. Nilikomaa pale, nikanawishwa mikono kibishi.
Nimenawishwa nikakaa pale, tukaanza kula. Sasa kule nyumbani mimi nilizoea, hata kama ni maisha yalikuwa ya chini, ulikuwa hauambiwi uchukue nyama wakati gani. Unachukua tu any time unakula, unakadiria mwenyewe. Kila mmoja hekima inamuongoza achukue nyama wakati gani. Kumbe ile nyumba yenyewe ina utaratibu. Mnaanza ugali kwanza, mnapiga mnapiga mnapiga, halafu baba anasema haya chukua. Wote ndio mnachukua mnachukua mnachukua, unaendelea ugali raundi ya pili. Mnaziangalia tu raundi ya pili, mnaziangalia mnaziangalia. Baadaye ndio anasema haya chukua tena. Ndio watoto wafanye nini? Kumbe ule ndio ulikuwa utaratibu. Sasa mimi sikujua. Nikajua kwamba kila mmoja akiingia anafanya nini? Anachukua. Na mimi na hamu zangu, tonge la kwanza tu la pili nikaingia kwenye nyama. Kwani nilivuka? Yule baba alinishikilia hivi akasema kunguta, akakunguta mkono. Alafu alipokunguta akanipeleka mkono kwenye maji, akamwambia nawa. Nilivyonawa akasema simama, nilisimamishwa. Nilisindikizwa mpaka nje kibabebabe na mlango ukafungwa. Sina kwa kwenda kushtaki, maana ukienda nyumbani ukishtaki kosa. Kula kwa watu ilikuwa ni kosa kama vile umeua. Sasa inabidi uvumilie tu, uchekee ndani. Nimekuja kuchekea mtu mzima. Huna hata kwenda kusema jamani kilichonikuta kule. Wanasema aha, unazalisha kosa jingine. Kwa nikakaa zangu kimya. Lakini nikagundua kwamba wale walikuwa wanakula nyama wiki nzima, lakini kwa mitazamo ya kimaskini kweli kweli. Mitazamo. Haleluya. Ni nini? Mitazamo. Kwa hiyo ukipona kwenye kona ya mitazamo, wewe umekuwa mshindi. Haleluya. Unamtazamaje Yesu? Mtazamo wako kwa Yesu ukoje? Unataka kumuona Yesu, tengeneza mtazamo wako juu yake. Unataka kumuona Yesu, lazima uwe na mtazamo. Unamuona kwenye kona gani? Ya uponyaji. Lazima uwe na mtazamo sahihi wa habari ya Yesu na uponyaji. Na ndio maana unaposoma maandiko juu ya uponyaji, sawa sawa, unaposoma maandiko juu ya uponyaji, kazi yale maandiko ni kwenda kukutengenezea mtazamo utakaoimarisha imani. Imani, wanasema imani ni kuwa na uhakika, ni bayana. Nini maana yake kwa ujumla? Ni mtazamo. Unakuwa na jambo leo hapa unaomba, lakini mtazamo wako ni kwamba nimeshalipokea. Maandiko yanasema ukiwa na mtazamo huo tayari linakuwa lako. Na ndio maana anasema hivi, ukiomba ukiamini ya kwamba ulichokiomba kimetokea, kile ulichokiomba kinakuwa ni cha kwako. Kwa lugha nyingine, ukiomba ukawa na mtazamo sahihi wa Yesu juu ya kile ulichokiomba, kile kitu kinakuwa ni cha kwako. Imani na mtazamo ni vitu vinavyoingiliana. Kuna mtu mmoja amenielewa? Una mtazamo gani juu ya biashara yako iliyokufa? Itaamka tena. Ni mtazamo wa imani. Una mtazamo gani juu ya mme wako aliyeondoka? Utasema atarudi tena. Huo ni mtazamo wa imani. Una mtazamo gani juu ya biashara yako ambayo umeanzisha, kibanda ulikijenga barabarani kimebomolewa? Mtazamo wako ukoje? Bwana ataenda kunipa tena, nitaamka tena, nitakuwa bora tena. Ni nini? Ni mtazamo. Mtazamo wako unakupa muunganiko. Na ndio maana kuna mtu ana mtazamo kwamba nina madeni mengi, nina madeni mengi, nikakope, nifanye hiki, nifanye hiki, nirudishie pale, nikope hapa, nifanye. Ni mitazamo isiyo sahihi. Mtazamo sahihi ni kwamba namwamini Bwana atanionyesha njia ya kutoka kwenye haya madeni, maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ni mtazamo wa imani. Kuna mtu hajanielewa? Mmenielewa vizuri? Bwana awabariki sana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Unaweza ukasimama kwa miguu yako.
Fuatisha maneno haya nitakayosema. Sema, E Bwana Yesu, ninakuomba uniimarishe katika mtazamo uliobeba muujiza wangu. E Bwana Yesu, niimarishe katika mtazamo uliobeba muujiza wangu. E Bwana Yesu, nitengeneze kwenye mtazamo wangu. Yamkini mtazamo wangu ndio kifungo changu. E Bwana Yesu, nitoe kwenye kifungo cha mtazamo mbaya.
Ee Bwana Yesu, nitoe kwenye kifungo cha mtazamo mbaya.
Yamkini nilikuangalia wewe Yesu katika mtazamo mbaya usiobeba muunganiko.
Yamkini nilikuangalia wewe Yesu katika mtazamo mbaya usiobeba muunganiko.
E Bwana Yesu, niunganishe kwa mtazamo sahihi, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, niunganishe kwa mtazamo sahihi kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.